Shalom mpenzi ambao unanitazama, nimetengeneza clip hii maalum kwa ajili yako baada ya muda mrefu, na nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kwa muda mrefu nimekuwa katika kuomba, na hili ni eneo ambalo unaliona ni mahali ambapo tunafanyia ibada hapa, na hapa ndio mahali ambapo mtumishi wa Mungu ninapokuwa ninafundisha huwa ninasimama, na ninapokuwa katika kuomba pia ninatumia eneo hili. Kwa muda mrefu Mungu ameweka agizo hilo ndani yetu katika huduma hii, ndani yangu mimi na ndani ya mtumishi na kiongozi mwenzangu Prophet Ale na anayezungumza ni Apostle Aston, la kuweza kutengeneza msingi imara, maana yake kuweza kutulia na kumsikiliza Mungu na kujifunza kutoka kwake, kwa sababu Bwana Yesu alitoa mfano kwa kitabu kile cha Luka akasema, ni nani kati yenu ambaye akitaka kujenga mnara hatakaa chini akafanya hesabu aone kama anavyo vya kumalizia ule mnara, ili asije akaishia njiani watu wakamcheka wakasema hakuwa na uwezo wa kujenga mnara ule. Kwa hiyo ninaweza nikachukulia mfano huduma ambayo tunaifanya ni kama mnara ambao tunaujenga. Na kwanza ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutunyenyekeza na kutujenga kwa kipindi chote na kuweza maana ni kwa msaada wake kuweza kuwa watii katika sauti yake katika kipindi chote hiki. Lakini sasa nini ambacho kimenisukuma niweze kuleta klipu hii? Haleluya. Ni kwamba Bwana amenifanya kuwa jibu, amenifanya kuwa suluhisho. I am the answer and the solution to my nation and to other nations. Kama ambavyo Yesu Kristo anasema, you are the light of the world, the salt of the earth. Sisi ndio chumvi na nuru ya ulimwengu. Sio wewe ni nuru ya kijiji, ni nuru ya ulimwengu mzima. Katika huduma hii ya Reality of God's Grace RGG kumekuwa na a lot of testimonies. Kuna shuhuda nyingi, matasa wamezaa hapa, wasiotembea wametembea. Hapa wapo watu ambao walikuwa wakiteswa na nguvu za giza kwa muda mrefu, watu wakata tamaa na maisha kabisa. God has revived them. Kupitia mikono hii Mungu ameitumia kuponya wagonjwa wenye HIV, wenye kisukari, wenye pressure, wenye kifafa. Ametumia kufungua maisha ya wengi. Hivi vitu inawezekana hujaviona, lakini ndio wakati ambao sasa ninataka uendelee kufuatilia. Keep your eyes on this ministry. You will see the great things that God is doing in this ministry. Kile ambacho Mungu amekwisha kufanya na anakifanya katika huduma hii. Kwa hiyo niseme pote pale ulipo, inawezekana unamfahamu mtu ambaye ameteseka kwa muda mrefu kwenye magonjwa, labda ni kansa, ni HIV, ni kisukari au ni pressure, ni tatizo anything. Hata kama ni mtu anaoza mwili, hata kama ni mtu hawezi kutembea kwa muda mrefu, na inawezekana ni wewe unamfahamu mtu mwingine. Tuko hapa Dar es Salaam, Goba Mpakani. Please bring that man. Bring that man, kwa sababu upako ambao Mungu ameweka ndani yangu kwa sauti yake nimesikia, nimekufanya kuwa suluhisho, nimekufanya kuwa jibu. One day I saw vision about the healing ministry. It was so wonderful, it was so powerful, so marvelous. Nakumbuka I shared it with some of my people here. Niliwashirikisha nikawaambia I saw vision wakati Bwana ananifunulia kwa upana sana kuhusiana na huduma ya uponyaji. Kwenye hii vision nikaona mtu ameletwa nimuombee, na alikuwa yuko kwenye wheelchair. Alikuwa kwenye wheelchair vile vigari vya matairi ambavyo mtu anakalishwa. Kile tunafahamu wheelchair, wengi wanafahamu. Akiwa amekaa pale, ile wheelchair yenyewe ilikuwa kama imechakaa, imejikunja kunja hivi. Ile wheelchair ni mbovu. Alafu na huyu mtu miguu yake ilikuwa kama imeparalyze. Sasa I raised my hand, I pointed to that man, I started to command the power of the Holy Spirit. Ile nikiwa tu nimenyoosha mkono, yani niliposema tu in the mighty name of Jesus, I saw something very awesome. Then this time as I speak, I experienced the thing I saw in the vision. Nikashangaa kabla yule mgonjwa mwili wake hujaanza kurespond kwenye nguvu za Mungu, I saw with my eyes ile wheelchair ambayo ilikuwa imevunjika vunjika, ile wheelchair ikaanza kujistretch, ikaanza kujinyosha, ikajinyosha, ikajinyosha. Ile wheelchair, yani the wheelchair got healed before the man.
Ile wheelchair ikapokea uponyaji. Wheelchair, a physical thing. Vyuma vikanyooka. Then huyu mtu akajump na yeye akawa mzima. I was in prayers and I saw this. God opened my eyes. I saw it clearly. What does it mean? Nikiwa na meditate kitu ambacho Mungu amenionyesha, nikagundua Mungu ananionyesha the anointing, sauti inaniambia ya Roho Mtakatifu, the anointing that God he has deposited it in you, it is not limited even by natural laws. Ni upako ambao hauwezi kuzuiliwa hata na vitu vya asili. Manake hata kama mabango, kama vitambaa kama hivi naweza kurespond kwenye power. Hata kiti kinaweza kurespond kwenye hiyo power, hiyo anointing ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Wherever you are, wherever you are, receive this invitation to a new dimension and endelea kufuatilia. You will see what God is doing here. Because this world is going to respond to us. Mataifa yanakwenda kusimama kwa ajili yetu kwa kile ambacho Mungu anafanya hapa. Wakati fulani Bwana alinionyesha, nakumbuka maono haya, Yesu alinionyesha jinsi ambavyo maelfu ya watu walikuwa wakiokolewa, roho nyingi za watu zikitolewa katika dhambi na katika vifungo vya nguvu za giza. Na Mungu, nakumbuka kipindi hicho kwenye maono hayo ndipo alipopandikiza upako wa ufufuo ndani yangu, the anointing to resurrect dead things. Hallelujah. Kwa hiyo naamini kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu anafanya. Kwa hiyo ninakualika, nimekuonyesha kabisa uone mazingira yetu hivi, ili siku, angalia, angalia, ili siku utakapotuona kwenye television mtu asije akasema ameibuka tu, hizo nguvu za wapi? I'm telling you, I had an encounter and that is not my power, it's the power of God, and I'm not the one who I'm doing it. Of course, I'm just a vessel, but it is God who is performing it through me. Kwa hiyo nakuonyesha hapa ndipo ulipo. Hii nyumba unaona nyumbani kwangu ndipo napoishi. Ndipo napoishi hapa, ndipo napoishi na familia yangu. Hawa ni moja ya watu nilionao. Kwa mbali sana, ukiangalia kwa mbali sana, yule ni mke wangu. Tuko hapa, tuko eneo la kanisa. Na kwa hiyo nataka ufahamu kila mtu. Nataka kila mtu ajue jamani kwamba this is our humble beginning. Hallelujah. This is our humble beginning. So we are not men of lust. We don't lust for the things of this world. We are men of hunger and thirst. We know how to dwell in the presence of the Lord by the grace of God. He has taught us a lot of things and we are growing from this place. Hapo unapaona hapa ambapo nilipiga magoti hapa nikaomba, ili eneo uliona hiyo hapa nilipopiga magoti hapa. Here, from here God is speaking with me. Mungu anaongea na mimi kutokea hapa and he spoke something with me. Mungu alizungumza kitu na mimi nikwambie, wherever you are, I want to inform you from here. And he told me the people will see you are going to be into different televisions and radio. Watu mnakwenda kuwa na TV yenu, mnakwenda kuwa na radio yenu. Kabla hapo mtaanza kuingia kwenye ma TV na kwenye maredio na ulimwengu wote. Watu watakuja, wataletwa, magari yatapaki. Amen. Watu watakaa, watakuja hapa, watu watatoka kila mahali. Why? I've made you a solution and an answer to the nations. God bless you. Shalom.